Ingawa naweka title hii mwanzoni, lakini utanisaidia ni title ipi ambayo wewe ungeona bora zaidi, ungeona bora kati ya zote pointi nilizoandika hapa zote. Nimetamani kwa nyakati nyingi zingekuwa title. Na nisaidie jambo lingine, nisaidie kutuma ujumbe huu, nisaidie kutuma ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki. Ifahamike kwamba mimi humu sitafuti viewers ili nilipwe. Akaunti yangu ya YouTube ilishafutwa kwa sababu mahubiri ninayohubiri yanaonekana kwamba yana dhamira ya dhati kweli kuwafumbua macho wa Afrika na kuokoa Afrika. Lakini hata akaunti hii tunayotumia Kikosi Kazi cha Injili, licha ya kuisajili kwa jina lingine, bado Google waligoma kuimentionize, kuifanya iwe inalipwa. Walishagoma wakasema tuna uadui na mtu anayehubiri, hatuna uadui na wanaoanzisha content. Kwa hiyo wanaoanzisha account. Kwa hiyo mimi yani hata mtu mwingine alimadam atakuwa narusha klipu zangu, kama akaunti yake inafuatiliwa na watu wengi na wakaangalia wengi, kwa sababu Google wanachoogopa ni wengi kuangalia, alafu ndo niwaumiza, alafu pia wanilipe au wakulipe wewe ambaye unawaumiza kupitia Mbarikiwa. Kwa hiyo sitafuti viewers, sitafuti viewers kwamba nalipwa. Natafuta roho ya mtu, natafuta roho ya mtu. Mimi nimeona niweke hii title, lakini point karibu 6 nilizoweka hapa, 4, 5, zote zingeweza kuwa title moja hapo. Ulokole ndiyo njia bora zaidi ya kufilisi watu. Ulokole ndiyo njia bora zaidi iliyofanikiwa zaidi kufilisi maelfu ya waliojiunga nao. Ulokole ndio njia bora zaidi ya kufilisi maelfu ya waliojiunga nao. Ni cha kike, ni cha kike. Nasoma point alafu nitasoma andiko kidogo hapa. Point ya kwanza ambayo nayo ingekuwa title. Ukiona mlokole amefanikiwa, ujue either alikuja navyo na akiendelea kukaa hapo atafilisika. Ukimwona ni mlokole kafanikiwa, ana magari, anajenga, ujue alikuja navyo kabla hajaokoka, alivipata huko, lakini navyo akiendelea kukaa hapo atafilisiwa. Au anadanga, ala Bwana asifiwe, nimebarikiwa, au anadanga, au kukuapua mahali, au amepiga mahali, au hafuatiliwi lifestyle yake, anajiishia anavyotaka, anajivalia anavyotaka, anaenda kanisani siku anazotaka, tena kwa mara chache chache. Lakini kuona mlokole kabisa anayetafuta sura na picha aliyokuwa nayo Kristo Yesu ama mitume wake, kwenye maombi yupo wakati wote, kwenye ibada yupo wakati wote, au wakati mwingi, walau kwa wiki akosi hata siku 5, lazima akikosa muda mchana lazima awepo kwenye maombi hata usiku, mahali pa ibada. Ibada hata akikosa moja lazima awepo siku nyingi, siku moja au mbili, na kwa utulivu wote. Kukuta huyo kafanikiwa, kastawi. Sina ubini mtandaoni humu, a comment aseme mimi hapa. Nitauliza dini unayosali, nitauliza dini unayosali. Na hiyo dini huwezi ukawa wewe peke yako. Ukijiona uko peke yako, kuna mahali unapiga. Kama hiyo dini kweli umestawi, kweli umestawi, mlokole kabisa, mlokole, mlokole. Hizi sifa zote haupo hizi. Haudangi, haukuapui, sio mpigaji, hutoi rushwa mahali. Na hiyo dini mnafuatiliwa sana, tabia, mwenendo, uvaaji. Uniambie, unitajie hiyo dini, nitajie hiyo dini. Na lazima utakaye kuwa umestawi, sio wewe peke yako, sio wewe peke yako.
Lazima 90% ya walioko hapo wamestawi. Ila ukijiona ni wewe peke yako, pitia. Lazima kuna mahali umejiongeza. Ulokole ndio njia bora zaidi ya kufilisi wengi. Kufilisi walokole ndio eneo ambalo ukitaka kuwakuta watu choka mbaya, wenye madeni madeni, waliofilisika, wahitaji, ni walokole, kwa sababu hii ni njia bora, ni walioleta wazungu. Walioleta wazungu. Na watu wanakuazikaga sana. Tena wazungu sasa tena mwenyewe ni mlokole tena natumia Biblia. Biblia ikiletwa kwa hila, ukiwa na moyo wa Mungu kweli kweli unaweza ukageuza ile hila kwa baraka. Sasa hiyo sio ninayotaka kusema hapa. Nishasema sema sana huko. Ukiona umesali mahali zaidi ya mwaka mzima haujastawi, ujue umeingia cha kike. Kwa sababu wengine mnaweza msinielewe kwamba mimi ukiona hujastawi kimwili na kiroho, hakuja kuwa na changes za mafanikio yanayoonekana, sio ya rohoni. Na kusomea maandiko hapa, za mafanikio yanayoonekana yaliyo wazi kabisa, ambayo watu wanasema huyu kabla hajaokoka alikuwa amekwama hapa, lakini sasa tunamuona afya imetengamaa. Hey, alikuwa anakula kwa shida, sasa anakula vizuri. Alikuwa anavaa kwa shida, sasa anavaa vizuri. Watoto walikuwa wanasoma kwa shida, sasa. Ukiona mwaka mzima unaambiwa Bwana huu ndo atakukumbuka, Bwana toa sasa leo, Bwana akukumbuke. Yani hebu watu hamtoi, ndio maana watu mnatoa kidogo kidogo, hamtoi kwa ukamilifu fungu la 10, hamtoi inavyotakiwa. Ndio maana baraka pia haziji. Umeshaingia cha kike. Wazungu hawatoi makanisani, wa China, wa Japani hawatoi makanisani wanavyostawi vile, hawatoi makanisani. Kustawi na kufanikiwa sio kutoa, hatutoi ili tufanikiwe. Maandiko yapo leo, sikusomee, pengine nikipata nafasi. Kutoa tunatoa kwa kuwa tumefanikiwa, sehemu ndogo kati ya vingi tulivyo navyo. Ufanikiwe usifanikiwe huko mbele, hakuna lingine utakalolidai, kwa sababu ni kurudisha fadhila kati ya vingi ulivyopewa. Hivyo mnavyoambiwa hutoi toa nyumba yako, toa na nguo zako, tembea uchi kwenda nyumbani, utafilisika. Na umefilisika. Ukiona mwaka mzima umekaa mahali mwaka mzima huoni changes, huoni mabadiliko ya ustawi. Ustawi, yani huoni vitu ambavyo vinaongezeka, raha ikiongezeka, mafanikio, watu wanapata uvuli kupitia wewe. Kuna watu hata unawasaidia, sio kuwasaidia ile wasaidie kwa sababu utasaidia na malaika hivyo, unawasaidia kwa nafasi katika vingi ulivyo navyo vichache. Unasema katika milioni 1 hii, hebu ngoja nimsaidie huyu 100,000, hebu ngoja nimsaidie huyu 20,000, hebu nimsaidie huyu 5,000. Kwa nafasi. Wema ni kutenda kwa nafasi, sio kwa kutishiwa laana, baraka au kwenda mbinguni au jehanamu. Takujia na maandiko. Lakini pointi ya tatu hiyo nasema, ukiona umesali mahali zaidi ya mwaka mzima haujastawi, ujue umeingia cha kike. Kama ni mwanamke umeingia cha kiume, utaishia kubakwa tu huko. Kama ni mwanaume umeingia cha kike, kwa wanawake wa maraya, kwa wakikuona huko akufumania kwa bweni la wanafunzi, kwa bweni la wanafunzi wa kike ama shule iliyo na wanafunzi wa kike tu, wanasemaga wakimwona mwanaume amepotea kaingia njia, kaingia humo, anakuwa nyama. Kwa hiyo ni umeingia kwenye choo cha kike. Kama ni mwanamke umeingia kwenye choo cha kike kwenye shule boarding ya watoto wa kiume tu ambao hawajaona mwanamke kwa zaidi ya miaka kadhaa. Ukiona unasali mahali zaidi ya mwaka mzima haujastawi, ujue umeingia cha kike. Nimerudia sana hii uelewe, kwa sababu wengi mnazidi kutumainishwa. Wengi huu mwaka upiti, mwaka huu unakumbukwa. Hata kama ukifanikiwa ukapata tu hela fulani, umepewa msaada, si umekuapua mahali, unakuta tunaorozeshewa michango, ni michango imenyoka, mchango huu, sadaka hii, sadaka hii, fungu la 10 hapa, mlimbuko hapa, shukrani hapa, dhabihu ya mwisho wa mwezi, ya mwanzo wa mwaka, ya unakuta nayo perakata. Nisaidie sana kurusha clip hizi, okoe watu. Tuanze moja, tuanze moja. Ulokole kimeshakuwa ni kitu cha kutukanwa, cha fedheha, kwa sababu pointi ya tatu inasema ni njia ya kufilisi wengi, kunufaisha wachache. Nasema ulokole ni ukoloni mambo leo, ni ubepari, ni njia ya kufilisi wengi, kuwanufaisha wachache.
Ukitaka uone watu waliofanikiwa kwenye ulokole ni watu wanaoitwa mchungaji, nabii, mwinjilisti, yani walio top top kwenye kanisa, askofu. Hao ndo mavitambi yako kule. Usione kitambi, manake mambo yamekubali, mzigo umekubali. Lakini huku chini huku ni mwendo wa madeni, shida, mateso, michango. Naambiwa sasa hivi kadri ninavyohubiri sana swala kwamba watu wanapigwa, wanateswa, mpaka hivi nilikuwa natengeneza wimbo hapa, wanadamu niwafanyeje? Wanadamu nisemeje? Wanadamu niwafanyeje mimi? Wanadamu nisemeje mimi? Kwambi utabarikiwa unapigwa nyie, kwambi utapona magonjwa na usiyaone tena munachezewa nyie, kuangushwa angushwa na mapepo munachezewa nyie. Sababu vyote hivyo ni kwani mapepo haya hayaanguki sana huko kwa wazungu? Kwa nini hizi laana, uchawi, ushirikina, mikosi vimeishia ulipoishia mpaka wa Afrika? Vilipoishia mpaka wa Afrika. Mbona wenzetu hawana haya maluelue haya, lakini wanastawi sana? Niwafanyeje wanadamu? Nimesikia kwa kadri ninavyojaribu kuwafumbua macho kwamba mnachezewa, mnaibiwa, mnafilisiwa. Nasikia ndo kiburi cha wahubiri na makatibu na wazee wa kanisa kimezidi nitoa. Mara unawekwa ungo, wekeni humo tu tunaona unayoweka, mara kitenge kinawekwa hapo, mara michango, funga mlango. Nasikia ndo manyanyaso yanazidi. Nasema hiki kiburi kinatoka wapi wanadamu? Niwafanyeje niwafumbue macho? Mimi ninachowaambia, asiyefanya kazi asile, sio anzishe kanisa. Mchungaji, mimi ni mchungaji. Mimi ni mchungaji. Uchungaji sio njia ya kula bure kwa sababu si unapandia vya rohoni. Mbona Yesu alilisha watu vya mwili na vya rohoni? Mbona aliwasaidia kimwili? Akawahubiria na vya rohoni. Kama ni kutoa, walikuja kutoa kwa moyo wa kupenda, kwa nafasi, wakiwa wamefurahishwa na mengi aliyowasaidia, mengi aliyowatendea, amewalisha, amewapa maarifa, amewapa mbinu za kuishi. Ndipo baadaye anasema katika vingi hivi, hebu tuonyeshe furaha yetu kwa mtu huyu alivyotuliza mioyo. Yawa sawa sawa. Tena hakuna mtu nasikia alifilisika wakati wa Yesu. Alitoa mwanamke yule mjane, aliyetoa senti 2, alitoa vyote, alitoa vitu alivyovifikiri kuona ni furaha yake. Yani hii itaonyesha shukrani yake. Alitoa vyote, ushaona pale alitoa na nguo alizokuwa amevaa. Umesikia alienda kubeba vijiko nyumbani, senti 2 aliuza vijiko vyote, nguo zote, pale alikuwa anaenda kutoa akiwa uchi. Ukisoma maandiko kitapeli, utaishia kuwa tapeli wa kutupwa wewe. Ulokole ni njia ya kutiana uzembe, uvivu kwa kuambiwa kuwa atafanya Mungu. Wazungu wanafanikiwa kwa kumwachia Mungu. Katika watu ambao hawaonyeshi makosa yoyote, wao wanaonyesha tu wakati wa Mungu, kesho unakuja, Mungu atakukumbuka. Na katika mahubiri ya kipumbavu ni Mungu amekuona, Mungu atafanya njia pasipo na njia, Mungu amekuchora kwenye kitanga cha miguu ya mikono yake, Mungu bila hata kujua mtu wa aina gani. Haya yanayoniuzi mimi ndio yale ya kutumainishwa tu. Mwaka huu 2021 ni juma la tatu sasa la Danieli, 2020 ni juma la kugawanyika, 2019 ni juma la ni wewe mwaka wa makaribio, mwaka wa kupaa, wa kuyeyuka, wa kuzunguka, wa kufanikiwa, wa kustawi, wa kukanyaga mafuta. Upumbavu, upumbavu. Yaani mimi nikwambie ulivyo ni zao la makosa. Ni zao la makosa. Una makosa fulani uliofanya. Kuna makosa uliyofanya. Mbona wazungu hawana laana na mikosi hiyo? Hawana ushirikina na uchawi. Wachawi si wachawi wanalogaga mafanikio ya watu. Sasa kweli nyie wa Afrika, nyie weusi, nyie wewe na 100,000, 500,000, milioni 2, milioni 5, milioni 10, 20, 30. Wewe umefanikiwa sana. Wazungu mbona wamefanikiwa? Hao wachawi kwa nini wasiende kuloga kule? Wachawi wanaloga uliyechanganyikiwa tayari, umechanganywa na mahubiri, umechanganywa na waganga wa kienyeji, umechanganywa na walokole, umechanganywa na dini za Lutheran, Moravian, mizambi tu hao watakuwa wanafanya tu mizambi, wanakusanyika kuungama. Kwa ndio ukienda umechanganywa, mipira inakuchanganya, filamu zinakuchanganya, kwa na vingi wamebuni wazungu vile vinakuchanganya tu, ukiingia kwenye mtandao unakuchanganya, mwisho wa siku na wachawi wanakuloga padogo tu, wanakusukuma kama mlevi.
Ndoa inakuchanganya. Ufuatilie vizuri mafundisho ya ndoa, part 1, part 2 na part 3. Nitaweka linki zake wakati fulani hapa, kama huwezi kusearch mwenyewe, nitakuwa naweka linki kadha wa kadha wakati fulani nikipata muda wa kwanza kufanya hivyo. Sababu nishakwambia mimi hizi account silipwi. Google ishasema mimi ni adui wa ulimwengu. Google ishasema mimi ni adui wa ulimwengu. Maneno yangu na kazi ninazofanya, moja mtu anayejadiliwa zaidi duniani, wanayejua amehusika kwa sehemu kubwa zaidi, ingawa kila mtu mhubiri. Nasikia kwa naona Malisa anasema ameandika kwenye thumbnail yake kwamba Gwajima hamuunga mkono Malisa. Nikasema kwa kweli wahubiri pia muwe na adabu. Gwajima tumeiona kazi yake wazi wazi, akalazimika mpaka kuingia bungeni kwa namna ambayo hastahili kuingia bungeni. Amepigana wazi wazi na kila mtu aliona alivyopigana na corona wazi wazi. Gwajima na utajiri wake na ukubwa wa kazi aliyofanya ndani ya nchi hiyo ya kuhubiri, hiyo ya serikalini, Gwajima ndo amunge mkono Malisa. Mimi kama mnasema mnataja majina jamani, mimi naonaga yani sawa kama hiyo nishtakini tu, lakini Gwajima amunga mkono Malisa nishtakini tu. Lakini tuwe na adabu kidogo, tuwe na adabu kidogo, tuwe na adabu kidogo, tuwe na adabu kidogo. Gwajima amunga mkono Malisa kuhusiana na chanjo ya corona. Gwajima akaanza kuichambua chanjo ya corona leo. We mwingine utachambua chanjo ya corona kwa kusema Kenya si siku za wanawake haziendi sawa. Gwajima anaichambua kitaalamu, anachambua kitaalamu, kitafiti. Gwajima akawekeza nje na marafiki nje, lakini anasema tuchague moja, aidha tusafiri kwenda nje na tuue watu wote, ama tusafiri kwenda nje tuwe salama. Gwajima akamunga mkono Malisa. Haya, kanishtaki ni mnasema mnataja watu. Ila nyie ndio muwe mnaandika watu na kusema kila mnachotaka kwenye mtandao, lakini mtandao usitumike kuweka sawa watu. Sikia maandiko haya. Yesu ambaye itakiwa umwabudu. Nimekwambia ukipita mwaka hujafanikiwa, ujue umeingia cha kike. Urokole ndiyo njia ya kufirisi, njia bora ya kufirisi watu. Sikia Mungu naye mjua mimi. Anasema mstari wa 10 wa Efeso sura ya 1 mstari wa 10, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo Yesu, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Atavijumuisha, atubariki tu vya rohoni, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Sasa nifafanue, atavijumuisha vyote. Yesu anavijumuisha vyote, tunakuwa navyo vyote, vinaonekana vyote, vya mbinguni haya ndo havionekani, na vya duniani pia. Wakorintho wa pili sura ya 9, hapa anachanganya, nimeshasoma sana, nitarudia kusoma, lakini leo naenda mbele kidogo. Mstari wa 7, lakini wa 6 nianzie hapo. Lakini nasoma neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo wa kunjufu. Huwezi ukatoa kwa kunjufu isipokuwa unavyo vingi, unatoa vichache, lakini utanielewa tu. 8, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mkiwa na riziki za kila namna siku zote, sio za rohoni, sio za mwaka huu, mwaka jana ulishindwa, mwaka no. Unavyookoka tu lazima upewe maarifa, sio upako, sio muujiza. Upewe maarifa ya kujua ulikuwa unakosea wapi, maisha yakaharibika, sasa ufanye nini? Kwa hiyo kuanzia unapookoka kiujumla, haitakiwi upite mwezi mmoja bado huoni mwanga mbele yako, sio wa kiroho, sio wa kuambiwa na mhubiri, mwanga kabisa, unaona mwanga, nilikuwa nimekwama hapa, nimekwamuka hapa, nimepiga. Kwa sababu wokovu kabisa wa Biblia ya Mungu yenye tafsiri ya Mungu, sio ya theolojia, sio ya kutoka kwa wazungu. Biblia kabisa kabisa ipo kwa ajili ya kumkuamua mtu, kumstawisha mtu kwa namna inayoonekana. Kiujumla itakiwa mwezi mmoja, mmoja tu, mmoja tu, mwezi mmoja tu, Tayari huyu mtu hao anaona changes kubwa, na watu hao wanaona changes kubwa za afya yake, za ustawi wake, mafanikio yake, hatua yake, kwa sababu Biblia inasema tunabarikiwa kutoka imani hata imani, kutoka nguvu hata nguvu, kutoka utukufu hata utukufu. Tunabadilika, tunabarikiwa, tunakuwa imara, tunastawi. Sio hii ya miujiza kufumba na kufumbua, hiyo ya kitapeli, kitapeli. Nimepima mwaka mbali, nimekwambia mwezi mmoja tu lazima mtu uone changes ya asilimia ya vitu vyote, afya yake, ufahamu wake, muonekano wake, ustawi wake. Sasa mwaka mzima ndo usione bado unaambiwa toa tu, toa ili yani vijae, toa uone maajabu ya Mungu. Hamtoi sawa sawa. Unajua mkitoa kidogo kidogo ndio maana mnapata mapigo. Toeni vyote, unaibiwa wewe, unachezewa wewe. Milokole kwa sehemu kubwa ni maskini. Ukishaona tajiri anapiga huyo, anakuapua mali, anadanga huyo. Anadanga hata kama ni mke wa mtu anadanga. Sasa hivi sehemu ambayo ndo wadangaji wakubwa, na mikoa ile mnachezesha mikalio, angalia mbele, angalia mbele, huamini, hujanipenda bado, hebu geuka, angalia na nyuma, angalia na nyuma. Ile mikoa ile inazalisha wadangaji, wahuni, malaya. Hakuna cha kwaya kuu zamani, kwaya kuu akasema Bwana akasema. Sasa hivi mpaka kwaya kuu akasema Bwana akasema, sinageukia na nyuma, akasema sitaki kuinuka hapa kwenye kiti, akasema nageukia nyuma manake, akasema angalia mbele, hata kama mimi ni mzee, angalia mbele, amjapenda, bado hujatamani zinaa, angalia nyuma basi. Akasema Bwana, hauna cha kwaya kuu wala nini, mwendo wa kudanga tu, malaya tu, malaya. Ukiona mlokole kafanikiwa, ujue hilo kanisa limeruhusu. Tutakutanaga siku ya kuabudu, tuje tuonyeshane umalaya tuliofanya na ukwapuaji na ubinu, na utakuta kina nyoa hiki kimenyoa hivi, hiki kimesuka nywele kimwanaume, kimejipodoa hiki kibinti kimevaa mini skirt, hiki kilikuwa kudanga usiku, hiki kilikuwa kuiba hiki. Hivyo ndio utasikia hiki kanisa hiki watu waliomo matajiri, lakini bado lazima aliyejua atakuja kwa piga tu piga tu piga. Vinabaki havielewi somo wala darasa. Kinaanza kuhudhuria kwenye disco na kwenye mpira. Kimeisha. Nasema nacheka, lakini wanadamu swidi wafanyeje? Swidi semeje? Takuta ukicheza, mchungaji tumekuelewa, lakini sasa tuendepo kwa mwisho. Na ile vijamaa ikishafika pale ikaona mtu amemsikia Mbarikiwa, inageuza gia. Inaanza haya, sasa hivi tunaanza uamsho. Sasa tunaanza kudina utakatifu. Sasa tunaanza kudili. Lazima lina kopi, najua sasa limemsikia Mbarikiwa, Mbarikiwa ameshaamsha watu. Lina kopi na wenyewe. Hey, mchungaji wetu sasa amebadilika. Huyu Mbarikiwa ahubiri haya kwa sababu kaiga mahali, kayaishi kwa muda mrefu. Nimeokoka 2000. 2001 nimeishi kwa kushindana na mahubiri ya aina hii mpaka wakaja kunifukuza 2007. Lakini nikiwa nimewasaidia kwa vingi vya kutoa kwa moyo na kwa upendo. Wakaja kunifukuza hiyo dini 2007, baadaye akaja kunifukuza dini nyingine 2018. Hivyo vyote nimedili navyo kwa muda mrefu, ndio maana ninasimama mpaka hivi. Siigi tu hivyo. Hilo nimeiga tu, naona Mbarikiwa atachukua watu wetu. Mbarikiwa anaamsha watu. Sasa hivi nilikuwa nasikia leo bungeni anasema maana serikali inasemaje na manabii? Naibu spika anasema haina uwezo wa kuwachunguza manabii. Nipeni mimi niwape information. Nipeni mimi hiyo kazi. Sitaonea mtu. Nipeni hiyo kazi, niwape information ambayo mtamjua na wizi wake peupe. Peupe kabisa, wizi ambao ni kesi ya jinai kabisa, ni kesi kibiblia na kisheria. Nipeni hiyo kazi. Niwape information hizo vizuri. Hata msinilipe chochote. Sasa unafikiria ni waokoaje wanadamu? Najua mpaka wabunge Waislamu wanasema haya, wananisikiliza sana mimi. Sana sana, wananisikiliza sana. Sana. Na wanaona najaribu uchungu wa kila namna. Nimuokoeje mwanadamu? Mbona watoto wangu mimi siwaombei? Ni kweli wachache lakini wana quality. Mbona siwaombei, siwaahidi mwaka huu upite? Mimi nawaagiza wapige kazi kufa na kupona, na wawe makini kwa matumizi. Na anafuatilia hata kutoa, asitoe kama hajanunua uwanja, kama ameshafi, yani asitoe ovyo ovyo kanisani bila kuboresha maisha yake ya kawaida. Bwana sasa hatujapungukiwa hata kutoa, na wakiamua kunipa wananipa kwa moyo, kwa furaha, wakiwa wamestawi, wakiwa wanaona mafanikio na mabadiliko. Unaweza ukajing'ata mwe.
Soma mstari wa 11, Korinto wa pili sura 9, ndio nilikuwa nasoma hapo. Nimesoma wa 6, wa 7, wa 8, lakini nasoma 11. Mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Mkitajirishwa katika vitu vyote mpate. Sio ni somo andiko. Ili alitakiwa lipite mwezi ukiwa unasali dini yoyote, lazima uwe unaona changes. Whether hujaona changes hata kama ni kikosi kazi hapa. Hujaona changes zozote ama mimi ndo maana nikiona watu wamekuja hapa amesali wiki 3 4 ameondoka, namtakia kila laheri. Namtakia kila laheri. Najua hajaelewa utaratibu. Hususan wanaokuja sana kikosi kazi ni wale wanaosema ni wa kiroho sana. Kwa wanavyokuja nataka wanaona mnalia, mnaomba, mnalia, mnainama, lakini akifika nakuta ni vicheko, ni hamasa, ni kukaguana simu, kupiga na makofi, kuulizana maisha yanaendeleaje, vicheko. Anasema kwanza lenyewe ni la mizaa tu, ni la mizaa. Kwenda zako. Hilo sio la mizaa, ndio limekuwa unalisuruali limepauka, mikitenga ieleweke nyumbani, ada, maisha ni ya shida. Sisi hatuendeshi kwa namna unayojua ya kiroho, tunaendesha kwa namna ya kuona kinatokea nini, tulilenga nini. Sisi hatuiti ni nyumba ya kiroho ya kwenda mbinguni, ni nyumba ya hamasa kuyaweza ambayo ulikuwa huyawezi. Hizi kawa hamasa, alafu mkawa tu mnaabudu tu, mnalia tu machozi. Sasa tuanze kulia. Yesu tusaidie. Shawaona hapo wanajeshi wanafanya mazoezi kwa kulia. Jeshi muda wote ni hamasa. Ni hamasa kama mizaa sio mizaa. Sasa wachokonoe pale. Kafuatilie mfumo wa maisha yao. Hey. Mkitajirishwa katika vitu vyote. Korinto wa pili sura 9 mstari wa 11. Mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. 12. Kwa maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kwa faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu. Ukisikia tu manake ndo vya kwanza kabisa, sio vya kiroho. Mtu anaona kabisa. Mfano mimi mtu kuvaa nguo iliyopauka utajieleza. Kulala njaa, kula vyakula dhaifu utajieleza. Mimi najua Mungu ni wa huruma kiasi hicho, na ametaka tumwabudu ili walau alete tumaini na wepesi kwa namna hiyo kwenye maisha yako. Chukua title yote kati ya pointi 5 6 nilizoongea, iweke. Watumie ndugu jamaa marafiki. Waambie mimi sirushi hizi clip kwa sababu nalipwa. Sitafuti viewers kwa sababu nalipwa. Sitafuti viewers kwa sababu natafuta washirika. Kama ni washirika, mimi nimepoteza mamilioni ya shilingi, mabilioni ya shilingi kusaidia watu, nao wamenitukana. Pesa hizo ningeweza kuanzisha viwanda, ningeweza kuanzisha makampuni makubwa kama ni washirika. Nina akili usipime. Kama ingekuwa na kutafuta washirika nisingetafuta kwa njia hii. Pesa nilizokuwa nazo na ambazo naweza nikawa napata mpaka sasa, ningeweza kuanzisha makampuni makubwa. Kwenye makampuni yao naweka sharti lazima hao watu waje wasali. Waje wasali hapo nilipo, na watu ukishawalisha chakula watasali hata vya uongo na ukweli. Mimi njia ya kutafuta washirika sio hii. Sio hii. Nina akili usipime. Nina akili usipime. Sijasomea, ni darasa la 7, sijaenda chuo, nina akili downloaded from heaven. Karibu kila kitu. Ndio maana hata ukiona mazingira, ukija kanisani, ukija uvaaji, jinsi ya kuishi, vinaakisi akili. Na hata unavyoona sura yangu, utaona tu ni sura yenye akili. Sasa nikatafute washirika kwa njia hii? Hapana. Watumie ndugu jamaa marafiki. Tujaribu kutoka hapa twende hatua nyingine. Tanzania ni taifa teule la Mungu. Tanzania ni taifa teule la Mungu. Ndio Israeli ya sasa. Israeli wale ni mafrimasoni wale wanataka wamfanye Bill Gates kutawala dunia nzima, awe ndio mtawala. Walikuwa hivyo, walikuwa hivyo. Mliwaombea, si Israeli tunaenda Israeli, si nini. Wakati Mungu angetaka wewe uwe Israeli, wewe uwe Israeli. Israeli ni Yakobo, ni kwa sababu ya bidii aliyokuwa nayo. Na ni kweli Mungu akaahidi, na ni kweli iko neema ya Mungu ya kuja kuwatoa kizazi fulani. Lakini leo hii Israeli wewe, badilika wewe. Tanzania nchi pekee haijamsujudia nyoka, joka corona. Nchi pekee anafurukuta corona usiku na mchana mpaka dira lake limeanza kubumburuka na kwenye nchi zingine. Twende tuamshe watu.
Tukiamka Tanzania, Kenya tutawaamsha kirahisi. Kongo tutawaamsha kirahisi. Watumieni watu klipu hii. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha.